Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa rais wa kwanza aliyeko madarakani kwenda Tulsa, Oklahoma katika kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 100 ya mauaji ya Tulsa pale ambapo kikundi cha wazungu walipofanya uharibifu mnamo mwaka 1921 kwa jamii ya watu weusi, ambapo takriban watu 300 walifariki dunia na wengine wapatao 10,000 wakiachwa bila makazi. Rais Biden alitembelea kituo cha utamaduni cha Greenwood na kutoa hotuba huko katika kuadhimisha miaka 100. Kwa vile historia imekuwa kimya, haina maana kwamba hayo hayakufanyika, Biden alisema katika matamshi yake kwa manusura wa mauaji hayo na familia zao katika kituo cha utamaduni cha Greenwood. Baadhi ya ukosefu wa haki ulikuwa ni wa kinyama, wa kutisha na ulikuwa mbaya sana, hauwezi kufichwa bila ya kujali watu wanajaribu kwa nguvu kiasi gani. Miaka 100 iliyopita mnamo Mei 31 na Juni 1, Greenwood, eneo lililokuwa likijulikana kama Black Wall Street, lilikumbwa na wizi wa ngawila na kuchomwa kwa majengo, vitendo ambavyo vilifanywa na wakazi wazungu ambao walikuwa wakiungwa mkono na polisi weupe wa huko Tulsa. Mauaji hayo yalichochewa na shutuma kwamba kijana mmoja mweusi mwenye umri wa miaka 19 alimshambulia msichana wa kizungu mwenye umri wa miaka 17 katika lifti. Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.